Subscribe Miujiza TV.
Tuliza moyo wako, kubali mapungufu yako, rahisisha mahitaji yako, lakini ongeza kipato chako. By the way, chunga tamaa mbaya. Hivi ndivyo mwenetu sana Alwatan 20% ameongea. Sisi ni nani tubishe wakati yeye amesema. Kumbuka hii ni Miujiza TV, lakini ni social click on the Miujiza TV, na today tuna click vyema kabisa na Blackstone. Ukipenda unaweza kumuita Zebra Blackstone.
Yeah, kizazi.
Inakuwaje mwanangu?
Kinyamwezi.
Kinyamwezi au sio?
Ududu sana.
Ya pesa ipo Blackstone, unang'aa unajua mwanangu.
Ah, kabisa ni pesa haiwezi kukosekana maeneo kama haya, si unajua tena.
Au sio?
Ya, lazima tuwake.
Tunaona mafistyle yanaenda mjini, ma challenge yanaenda mjini, comment session kama zote, lakini pia wadau wanapokea na nini. Unajisikiaje kwanza, how do you feel kuona watu wanapokea kipaji chako?
Kwa mimi before, maana nilivyokuwa nafanya, baadhi ya watu walikuwa hawapendi, umenisoma, na hata nikiwa nikiposti before sipati comment hata moja, lakini sasa hivi nakuta hata mtu akiniongelea vibaya, lakini kazi ameiona, ndio ninachofurahi. Comments 100, 1,000 kitu cha kawaida sana.
Uliona huyu bwana mbona kama anapita kwa Young Lunya huyu, hawakujua kwamba hiyo pia ni sanaa. Kumiga mtu ni moja kati ya sanaa, si ndivyo?
Kitu kama hicho sio kibaya, huwezi ukataza mtu asikuige, umenisoma. Na mimi sio kama namwiga, sauti ndio imekubali. Mimi nilikuwa nafanya tu mwenyewe, basi ndo akaniita Lunya,
Watu wakaona huyu mbona kama Lunya huyu, lakini wewe ukufikiria kabisa Lunya.
ndo hivyo, ndo hivyo. Ila mimi sifanyi kwa sababu ya mtu fulani, nafanya for my future, umenisoma.
Okay. Sawa, tuliona uliwahi kufanya interview na ukasema kwamba ulikuwa ni comedian kabisa. Why umesaliti comedian mzee wangu? Vipi, shida ni nini au kwa nini ulifikiria kuisaliti comedian na ukaingia kwenye kiwanda cha Bongo Flava?
Ama watu wengi unajua hawajui kwa sanaa. Unajua ukiwa msanii ukisema labda wewe useme ni comedian sawa, lakini utakuta una kitu chengine ndani yako ukijui, na unaweza ukakifanya kikaenda zaidi ambacho kile wewe unachokifikiria. Unaweza ukasema future yako mcheza mpira, lakini kumbe wewe ungefungua bekari yako, ungeuza mikate, ungekuwa kuliko hata Bakhresa, unaelewa eh? Kwa ni vyema kutry kile kitu ambacho unakisikia mwenyewe bwana, una feel sasa hivi kufanya hivi, fanya. Huwezi kujua, maana wote hatujui future yetu ilivyo. Na mimi mwenyewe yani sikuwahi kufikiria kabisa kama itakuwa hivi, lakini kuimba nilikuwa naimba na chana, umenisoma eh? Lakini nilikuwa nimeweka mimi future yangu kwamba comedy kushoot, yani ndio ilikuwa, lakini kumbe sivyo. Umenisoma.
Kwa maneno yako tutegemee siku Blackstone anarudi tena kwenye komedi ama?
Sija kwa sasa hivi, kwa sababu mambo yenyewe yamebana sasa hivi, hata issue nyingi ninazofanya ni hizi za freestyle.
Ratiba zimekuwa nyingi mzee wangu,
Mambo yamekuwa mengi, simu nyingi, simu nyingi, Aga DM nyingi sana.
simu nyingi zinaita, DM kibao. Unapokea DM ngapi kwa siku? 500, 1,000 au
Amna, nisiwe muongo, 1,000 kitu cha kawaida.
moja?
Watu wana
Na mara nyingi watu wana DM ni watu wa jinsia gani kati ya me na K?
Hamna, jinsia zote zote,
Lakini K zinakuwa ni nyingi.
inategemea sasa. Sometime unajua kuna wengine wanaomba ku collaboration na mimi, kuna wengine ndio hivyo wanataka kwa madansa, umenisoma. Kuna wengine ndio kama hivyo. Sasa mimi siwezi nika sasa watu wote mimi nitawakubali watu wote 100, rafiki yangu kila siku niwe nao mtaani inakuwaje? Sio kweli. Kwa hiyo nitaangalia labda kwamba huyu mimi ananifaa hivi nitafanya naye kazi. Na mimi sijawa mkubwa kivile. Umenisoma. Mimi mwenyewe bado najitafuta. Ila kwa stage nilofika kuna watu pia wanataka wafike. Umenisoma, ndo kwa njia kama hiyo. Kwa hiyo kama nikiweza kujipata vizuri zaidi, ninapoona mimi saa hapa ndo unyama, basi crew lazima iwepo, lebo, kitu cha kawaida.
By the way, watu wengi wana appreciate sanaa yako, wana appreciate kipaji chako, na wengi pia wanazungumza kwamba una nidhamu na nini na vitu kama hivyo. Brothers, tumeona ukienda sehemu mbalimbali watu wanakupokea vizuri. Tunajua una kipaji kikubwa, lakini kwa watu kama hao ambao wanakupokea vizuri na wanaku appreciate, wanakutia moyo, wanakupa nguvu, wewe una nini cha kuwaambia?
Kwa watu wanaokubali kazi zangu kama unavyosema, unajua mimi nikiingia sehemu tu sasa hivi, yani kwa mtu jinsi atakavyonipokea, kama nilikuwepo pale, nilikaa miaka, umeona eh? Kwa mtu jinsi anavyo appreciate, anavyokubali, mimi nawapenda wote, haswa haswa watu wanaosikiliza freestyle zangu, na watu wengi sasa hivi wana share kama hivyo. Napenda sana, naomba sana wazidi kufuatilia na kazi nyingi. Sijatoa wimbo hata mmoja wa kwangu binafsi, ila collab nimefanya fanya tu hapa za Singeli, kuna collab nimefanya usiku, kuna collab nimefanya hapa ya X pia na Kishi Stopa, lakini mimi sijatoa mwenyewe project yangu mwenyewe. So project yangu mimi, mama yangu nakwambia ni kubwa kinoma, ni kubwa kinoma, lazima.
Utaisimamisha Tanzania TZ.
Kwa sababu
Yaani hiyo utatoa taarifa, utaambia watu tulieni na ngoma zenu tulieni.
watu sasa hivi wanavyonichukulia, kwanza mara kwanza walikuwa wananichukulia kama content creator tu, ah, huyo mzinguaji, umenisoma, ah, huyu comedy comedy, unajua zile, ah, sasa siku zinavyoenda watu wanaanza kuelewa, ah, kumbe huyu ni huyu amezamiria, umenisoma.
Sawa sawa. Kweli huyu.
Hata vitu vinavyokuwepo sasa hivi ni noma zaidi ya before. Kwa ngoma yangu mimi na ngoma ipo tayari 99%.
Sawa sawa.
Yaani nikimaliza tu tutasimamisha Tanzania tena.
Bado hujajua lini inatoka lakini.
Ah, bado siwezi kuweka date kwa sababu kuna vitu na vipanga panga. Mimi sina management. Mimi niko mimi kama mimi, ukiangalia mitandao yangu si nini na nini, ni mimi mwenyewe.
Ah, congratulations bro.
Asante sana.
As a long time ago, as a long time ago, ubunifu nimeupenda sana mwe design kama mmevaa wanaita ma overall, si ndio?
Yeah.
Nani alikupa ile idea ya kuvaa yale ma overall?
Mara nyingi mimi waga napenda vitu vya tofauti. Umenisoma? Napenda vitu vya tofauti, sipendi kurudia rudia. So nikitoa freestyle yangu sasa hivi lazima nitaangalia bwana nipite njia gani. Umenisoma? Kwa idea mimi natoaga mwenyewe, nafanya mwenyewe idea zangu zote ukiangalia. Na kusema yale maoverall yale tu ilikuja tu kichwani, nikasema hii si upambanaji, ibaki watu wanajitafuta nini. Nikasema kwani sile hizi kodi, nikamchukua mwana tukafanya, kweli imelipuka.
Kabla ya kufanya freestyle kwenye ngoma ya mtu, kigezo gani unazingatia yani kwa mfano kuna ile kwamba wewe ni msanii, si ndio? Sio kila nyimbo unafanya freestyle. Sasa ili ngoma iwe ikutouch, kwa maana ili ngoma uione kwamba yes, hii ngoma Blackstone nipite, unaangalia vigezo gani kwenye ngoma za namna gani au watu wa namna gani au tempo za namna gani?
Kwa mimi sichagui tempo, mimi ngoma yote mimi napita nayo, ila tu nikifeel bwana, mimi kuna sauti tu yani, wafanya hii. Napenda sana kujisikiliza mwenyewe, nikisikia tu hivi ngoma naruka nayo, ndio ilivyo. Yani sio kwamba napanga, si kwamba ngoma yote mimi nitakayoisikia kwangu bwana, mfanye nafanya.
Tumeona singeli mzee wangu, kuna watu hawakuamini kama siku Blackstone atadondoka kwenye singeli, lakini umedondoka kwa namna ile. Ugumu ulikuwaje mara ya kwanza kudondoka kwenye singeli alafu kukava kama vile, au unaonaje wewe?
Hamna ugumu wowote, hamna ugumu wowote, kwa sababu mtu wa freestyle ukimwekea beat yote ana freestyle kuliko ule mtu ambaye anapendelea sana kuandika.
Ana flow.
Kuna watu wanapendelea sana kuandika, kwa hiyo kwenye freestyle inakuwa, kwa mtu wa freestyle ukimwekea beat yoyote ile, hata ya matangazo, mlio wa simu anapita kinyamwezi kabisa.
Alidondoka. Anyway, kuna Konde Gang, kuna Bad Nation, lakini pia kuna Oi Again, kuna Khan Music, kuna Kings Music, lakini kuna WCB Wasafi. Zinakuja ofa hapa kwa Blackstone. Zote hizo zimedondoka kwa wakati mmoja. Hizi hapa. Blackstone unakwenda wapi?
Mimi nitaenda Wasafi.
Kwa nini Wasafi mzee wangu?
Unajua nikupe siri moja. Ukiangalia Wasafi wanajua kumtrain msanii, wanajua kuongoza vizuri, wana creativity nyingi kuliko lebo zingine. Mimi sijaona kusema ukweli, mpaka watu wanatoka kwenye lebo, ujiulize kwa nini. Kuna watu wapo miaka kwenye lebo na bado wapo, umenisoma eh? Na wanaishi vizuri na creativity zinafanyika. Ukiangalia Wasafi wanafanya sana creativity, si hivi challenge, si nini nini, msanii atafanywa hivi, atafanywa, hata kama msanii yuko vile mzee atakuwa vile, umenisoma. Kwa mimi hapa naona Wasafi the best. Kwa
Unaamini kwamba ukienda Wasafi pale sanaa yako itakuwa kwa namna kubwa sana?
Na creativity zangu mimi Shwa. Kimataifa.
Unaweza kucompete mzee wangu pale, kuna kina Divoice pale, kuna Zuchu, lakini pia kuna ye mwenyewe Simba la Masimba Dangote. Unaweza wewe ukapenya kwa seli zako na ukaua kinyama nyama tu.
Kwa sababu ukiangalia mimi na rap, wale wanaimba. Kwa hiyo easy sana kutofautisha kwamba huyu yupo hivi au wako hivi. Umenisoma? Nimemaliza hapo.
By the way, mimi bwana sina mengi, ni Social Click. Kama kuna neno lolote la mwisho kwa mashabiki zako kabla tuja tupa kidogo freestyle ambayo mwenyewe unaipenda kidogo tu, neno gani ambalo kuambia and then tuwe kwenye freestyle?
Ya, niseme tu kwamba kwanza nitoe shout sana kwa nyie. Nyie ni watu wakubwa pia. Unajua kupata nafasi hii kuongea kwenye media kama hizi sio kitu kidogo. Hiyo pia nime appreciate. Love. Umenisoma? Pia kwa mashabiki zangu wasikilize ujio wa ngoma kali mpya, bonge la dude, I see.
Subscribe channel, wa follow tu.
Yeah, wa subscribe kabisa. Mimi kwa YouTube sijaziweka wazi sana. YouTube nimeanza kuposti juzi tu.
Okay.
Ile freestyle moja ndio nimeipost kwa sababu zile zinakuwa zina copyright sana nyimbo za watu.
Ah, okay, yani kweli.
Zinakuwa zina copyright. Kwa sifanyi fanyi sana YouTube. Ila huku kwingine ndo nazikuta kuta zile. Ila light kama zile nazo zingekuwa zinaenda kule, ningekuwa mbali sana sasa hivi, kama account zangu zingine.
Ungeua sana.
Subscribe Miujiza TV.